Caught in the crossfire. It's caught in the
Lakini moyo wangu inashuka na kusema wastahili Bwana.
Niseme Bwana, nani Bwana,
Baba, asante Bwana, ninakwenda, umeona mkono wako, nimeona mkono wako kufika siku za leo.
nani kama wewe? Nani kama wewe?
Ninakushukuru kwa wokovu.
Nani kama wewe?
Nimeshukuru na mwanaume kugeuza habari zangu, kugeuza stori ya maisha yangu.
Nani Bwana?
Ninasema asante Bwana kwa upendo wako wa kipekee. Ninakushukuru kwa wokovu, nakushukuru ya mke wangu, ninakushukuru watoto wangu, ninakushukuru Mungu, wewe Mungu wa kweli, ninakushukuru Baba, asante, asante Bwana, ninakushukuru, nasema asante, asante Bwana, asante kwa kushinda vita, asante kushinda vita.
Mwisho wa yote, mwanzo wa yote, mwisho wa yote. Unastahili Bwana, unastahili Jehova, unastahili unastahili Mungu, unastahili Bwana, unastahili Bwana.
Ninakushukuru Mungu, asante kwa pendo lako, ninakushukuru Mungu kwa upendo wako ajabu, ninakushukuru Mungu, maana unatosha, unaenea Bwana, unaenea Mwokozi, unaenea Baba.
Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Mungu?
Ninakushukuru Baba usiku na mchana kwa yale umetenda kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya nyumba yangu, kwa ajili ya jamaa langu, kwa ajili ya ukoo wangu.
Nani kama wewe Jehova? Nani kama wewe El Shaddai? Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Nani kama wewe?
Baba, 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 asante Bwana, ninakutukuza kwa yale umetenda, ninakutukuza Mungu, maana wewe ni Mungu mwaminifu.
Nani kama wewe? Kama wewe? Uinuliwe Bwana, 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 uinuliwe Bwana.
Haleluya, asante Bwana, asante na kushukuru nikiwa katika ibada ya shukrani, nikiwa katika ibada ya shukrani. Haleluya, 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 asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante Bwana, asante.
Hakuna kama wewe Bwana, hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine Baba, hakuna Mungu mwingine Baba, hakuna Mungu mwingine Baba, hakuna Mungu mwingine Baba, hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine ila wewe pekee, hakuna Jehova mwingine ila wewe pekee, hakuna Jehova mwingine Baba, hakuna Baba, hakuna Baba, hakuna Baba, hakuna Baba.
Asante Bwana, haleluya, asante Mungu, asante Bwana, asante Yesu. Ninakushukuru Mungu, ninakushukuru Baba, asante Bwana. Nipe neno la uzima, nipe neno la kusema na watu wako Baba, nijaze nguvu, nijaze mafuta, nijaze upako kwa jina la
Uinuliwe Baba, uinuliwe Baba, uinuliwe Baba, uinuliwe Baba, uinuliwe Baba, uinuliwe Shaddai. Nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Niseme nini mbele zako? Niseme nini kwako Baba? Ninayatangaza matendo makuu yako. Niseme nini mbele zako? Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Ninakiri leo, wewe ni Bwana. Ninakiri leo, Yesu ni Bwana. Ninakiri leo, Yesu ni Bwana. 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 Ninakiri Bwana, wewe ni Bwana.
Nakupenda.
Asante Baba.
Nani kama wewe?
Asante Mungu wa
Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe?
asante kwa mengi unayoyatenda maishani mwangu.
Nakupenda. Nani kama wewe?
Baba, katika jina la Yesu, angalia kwenye kitunga hichi Bwana, na mikono yako na kitunga kiliojaa sadaka za shukurani. Bwana, kwa makuu umetutendea tangu kuzaliwa kwetu mpaka leo, hatuna cha kulipa, hatuwezi kulipa Mungu kwa yale unatutendea, tunayaona na mengine kwa siri yanayopita kwa siri hatuyajui, lakini tumekuja na alama tu Baba kushukuru kwa kitu kidogo, lakini mioyo yetu, maana sadaka unaipenda ni moyo uliopondeka, moyo uliokuwa na unyenyekevu, moyo wa kujua Mungu ni wapi umetutoa na mahali tumefika. Hakika wana wako wamekushukuru, wamekushukuru mengi tangu usiku, tangu asubuhi mpaka sasa, kwa yale umetenda Mungu. Na ndiye maana akasema Waambatanishe na shukrani ya mioyo yao kwa kitu kidogo hichi Bwana. Pokea sadaka hii ya shukurani, pokea Mungu na Baba, kila mmoja amenuia kupitia sadaka ya shukurani. Mungu kafungue milango ya baraka, wape uzima, wape afya njema Baba, ukawasaidie, wape kiu cha kutumikia Baba, ufungue milango hata wapate promotion makazini, wape kibali katika ndoa, katika shule, mahali popote, kila mmoja amesimama na familia yake kusema asante Mungu, asante Jehova kwa yale umetenda. Na hivyo pokea Baba, pokea kitu kidogo hichi tumekileta Bwana. Asante Mungu, ninashukuru Mungu maana umekwenda ukipokea na utakwenda ukibariki katika jina la Yesu. Hata kazi itakwenda kufanya pesa hizi Bwana za shukurani, utazisapoti, utabariki kazi hiyo katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuchelewi sana, tuishaongea sana tangu Jumapili iliyopita au Jumapili ya mwisho wa mwezi, mwisho wa mwaka, mwisho wa wiki, tuliongea habari za kusema amka. Tuliongea amka, wewe usinziae. Tukasema habari za kuamka inakuja pale uko lezi, wakati pale umesinzia, hata kwenye laini, hata ukiwa kwenye laini wakati haufanyi vitu vizuri, siweza kuambia amka, fanya kazi vizuri. Na ukishangaa shangaa, nishaona mtu alikuwa kwenye laini alikuwa sinzia, kidole kikaenda kidole, sababu alikuwa yuko lazy, alikuwa amesinzia. Na tukasema usingizi huu si usingizi wa kawaida, tunasema usingizi wa kiroho. Lazima uamke, uchape kazi ya Mungu kama gisi alivyotaka. Hakukuacha kwa bahati mbaya, amekuacha kwa lengo maalum uweze kuamka. Na tukasema acha ukazae matunda yanayompendeza Mungu. Acha ukazae matunda yanayompendeza Mungu. Hawezi kufanya kazi ya Mungu na uko dhaifu, unatia mambo yako mbele. Kwanza Mungu kwanza, na mengine yote yatafuata baadaye. Alafu tulikuwa kwenye mkesha, misionari Shukuru tufundisha kusema hivi, mwana wa Adamu akija atakuta bado imani ipo, au atakuta bado tuko bize na overtime, tuko bize na kula? Ni swali utajipa mwenyewe. Hivi leo mwana wa Adamu akija atakuta imani bado upo, bado amtumainia Bwana, au umetoka, umekuwa na mairizi, umekuwa na vitu mbalimbali, umepoteza imani? Lazima jenga imani yako kwa misingi ya kumtegemea Mungu. Hata kujitegemea akili zako mwenyewe, fikira zako mwenyewe, mtegemee Mungu, na ndipo Mungu atakuwa sapoti kwa maisha yako. Haleluya. Kabla sijaenda kwenye neno, nataka nisome tu shukurani. Hebu nisomee haraka haraka, mtumishi Shukuru. Zaburi ya 136 mpaka mstari wa kwanza mpaka mwisho wake inasema nini?
136.
Mstari wa kwanza mpaka 20 na ngapi mwisho wake kule?
Zaburi inasema hivi: Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yes.
Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeitandaza nchi juu ya maji, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mianga mikubwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Jua litawale mchana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nyota na mwezi zitawale usiku, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewapiga Wamisri kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawatoa Waisraeli katikati yao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa mkono hodari na mkono ulionyooshwa, kwa Maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyegawa bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawavusha Israeli katikati yake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawaangusha Farao na jeshi lake katikati ya bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewaongoza watu wake jangwani, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewapiga wafalme wakuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawaua wafalme mashuhuri, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sihoni mfalme wa Waamori, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na Ogu mfalme wa Bashani, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akaitoa nchi yao iwe urithi, kwa maana fadhili zake ni za milele. Urithi wa Israeli mtumishi wake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Aliyetukumbuka katika unyonge wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akatuokoa na watesi wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kila chenye mwili akipa chakula chake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa mbingu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Amen. Kwa maana fadhili zake ni za milele. Fadhili nini? Fadhili wakati unapomsaidia mtu huyo amekufadhili. Sasa Mungu anatufadhili kwa vitu vikubwa, kwa magonjwa, kwa shida mbalimbali, kwa matatizo yote, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa sina haja ya kutafasiri maandiko yote haya, lakini ukatafakari, fadhili zake ni za milele. Kufika leo fadhili zake ni za milele. Kukupa pumuzi, fadhili zake ni za milele. Kukupa ndoa nzuri, fadhili zake ni za milele. Kwa kuweza kuokoa, fadhili zake ni za milele. Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kwenye neno sasa. Soma, fungua Biblia yako kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza. Ngoja niangalie hapo Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura yake ya 19 na mstari, tuna mstari wa 5 mpaka 9 mpaka 8. Karibu.
Mstari wa 5 anasema, naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umehokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Amen.
Amen. Hii ni habari ya Eliya. Eliya anamkimbia Yezebeli, na huyo alikuwa mfalme. Hatuko huko. Pointi yangu ni kusema amka. Amka. Wakati Eliya anamkimbia mfalme, alishatangaza atamuua, maana amesikia ameua wa Mungu wa bahari, naye anataka akamuue Eliya. Eliya akaanza kukimbia, anakimbia akafika kwenye chini ya mti, akajinyoosha kwenye mti, hapo chini ya mti na kusema, Bwana, chukua moyo wangu, nataka uniue, niue nife kabisa. Lakini Mungu akamuona akili ya Eliya inapoishia, anakimbia mwanadamu, anakimbia kufa, akamtumia malaika na kumwambia Eliya, amka. Halafu akamtumia kunguru, akamletea chakula.
Akawa amekula chakula kile. Baada ya kula chakula akamwambia, inuka uondoke, maana safari hii ni safari ndefu na inakuhusu wewe. Safari hii ya huduma, kumtumikia Mungu, haumtumikii mwanadamu yoyote, unamtumikia Mungu. Mwaka uliopita mwenyewe unajua madhaifu uliokuwa nayo ya kumtumikia Mungu, na Mungu amekuacha si kwa lengo lingine. Lengo kubwa Mungu amekuacha wewe uliookoka utangaze ufalme wa Mungu. Haleluya! Utangaze ukuu wa Mungu. Toka hapo ulipo, kama ni blanketi toka itupe, ili uweze kufanya kazi ya Mungu, ili uliokwenda kuitiwa kuwaleta watu kwenye ufalme wa Mungu katika mwaka huu. Wewe mama, wewe kijana, wewe baba, ninakusihi sana, kama umeitwa na Mungu, wokovu si maneno, wokovu ni kujikana. Hata jana niliongea juzi Jumapili na nikaambia watu, Mungu ni nafsi, na Mungu anafanya kazi na mmoja mmoja. Mungu afanya kundi la watu, ni wewe mwenyewe umepoamua kumtumikia Mungu, naye Mungu ndiye anakuwa ndani yako, kujiona bidii yako, kujitoa kwako, kujikabidhi mbele za Mungu, kuwa dhabihu iliyokuwa takatifu mbele za Mungu, na Mungu naye ndiye atakwenda kuweka muhuri wake juu yako. Muhuri ni Roho Mtakatifu. Tulisema hata habari za mitume, mitume wasingeweza kuhubiri Injili bila kupokea Roho Mtakatifu. Tukasema kitabu kile cha Paulo ameandika Waefeso sura 5 mstari ule wa 14, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, naye Kristo atakuangaza. Wakati umeufanya uamuzi, umeamka kumtumikia Mungu kwa safari hii ndefu, safari ya imani, hauwezi maana na changamoto nyingi, ina majaribu mengi, anakuweka Roho Mtakatifu ili uweze kupambana, ili uweze kufundisha, ili uweze kuhubiri, ili uweze kuimba, ili uweze kufanya kazi ya Mungu katika hali ya utakatifu, katika hali ya kujitoa, na siku moja utakuwa na mwisho mzuri. Haleluya! Kwa hiyo fanya kazi. Fanya kazi ya mwili, lakini usimsahau Mungu. Ukitaka hizo baraka ulizolia, Mungu kwanza kwa maisha yako. Ukitaka mafanikio, Mungu kwanza kwa maisha yako. Ukitaka afya njema, Mungu kwanza kwa maisha yako, na ndipo Mungu atakupigania. Watu wengi wanakwenda kumkimbilia Mungu wakati wa shida, wakati wa matatizo, lakini wewe wakati wote mkimbilie Mungu. Haleluya. Nakusihi mwana Mne Sinai, na wewe tutafuatilia video hii na kuambia amka, amka, ni wakati wa kuamka. Hubiri sana Injili, imba sana, omba sana, funga sana. Na ndipo Joshua anasema hivi, Joshua hapana, Joshua, Ayubu amesema hivi, mjue Mungu sana, mjue Mungu sana, na ndipo mema yatakujilia. Unapomjua Mungu, viwango vinapanda vya kiroho, imani inapanda, uwezo unapanda, mafunuo yanakuja, upako. Acha kutafuta upako kwa kuigaiga. Siri kubwa, mtafute Mungu, mjue Mungu sana, atakupa upako, atakupa maarifa, atakupa kunyenyekea, atakupa kushuka. Mjue Mungu sana. Kwa hiyo wewe uliofanya kazi kwa udhaifu mwaka jana, mwambie Mungu, natamani mwaka huu nifanye kama gisi utakavyo, nifanye kwa kusudi lako. Acha kuiga. Niliwaambia tu kwa maombi kule. Paulo anasema Korinto wa kwanza, tuache kuiga. Kuna watu leo wanaiga kusema kwa lugha. Jua alimuona mtu kwenye YouTube anasema hivi nafanya hivi, amefundishwa. Acha hivyo, omba Mungu atakupa original yako ya kusema kwa lugha. Hata kuhubiri, ukipewa mahubiri unaenda kwenye Facebook au YouTube unaenda kuangalia wanahubiri aje. Ukipewa mahubiri nenda uombe Mungu akupe neno litasaidia watu na itakusaidia wewe. Haleluya! Ili kuponya mioyo ya watu. Hata unapokwenda kuimba, unapokuwa na ushirika na Mungu, utaimba, watu watabarikiwa, watu watafunguliwa. Unapokwenda kuombea watu, na ukibisha uliza wana wa Skewa. Mwenyewe unajua ile habari ya wana wa Skewa walifanya nini?
Walikuwa wanakemea kwa kupitia Yesu.
Waliiga kwa Paulo. Si Paulo anafanya hivi, anafanya hivi. Usimwone mwinjilisti anaombea watu wanaanguka na mimi nifanye hivyo. Ni gharama. Wokovu ni gharama. Wakati umeamua kuamka ni gharama. Na gharama gani? Ishi kusoma neno, sio wakati unakuja kanisani tuna Biblia mbili hapa. Mtu anakuja na Biblia kanisani anaisahau. Ushaona askari akasahau bunduki. Anasahau bunduki, unasoma kweli. Ziko hapo ofisini. Biblia mbili. Mtu anakuja na Biblia hata kuisoma isomagi. Anakuja kwa ile aonekane tu yuko na Biblia. Soma Biblia ukiwa nyumbani. Panga ratiba mwaka huu. Kila siku nitasoma Biblia. Hata mstari mmoja, hafu tafakari. Kila siku nitaomba. Kila siku nitafanya hivi. Panga mipango yako, proje zako, mipango yote, lakini usimsahau Mungu. Mshirikishe na Mungu na ndipo utaona utukufu wa Mungu. Haleluya. Usiogopi mwanadamu, hata kusaidia kitu, hata afanye vikao, hata afanye uchawi. Usiogope. Wa kuogopa ni Mungu, wa kumkimbia ni Mungu. Huyu Elia akaanza kukimbia, lakini Mungu akamwambia, akamtumia malaika, wewe unalia nini? Hautakufa. Njaa, kunguru, njoo mpe chakula, kula, alafu inuka, anza safari hii. Safari ndefu inakuhusu Juma, safari inakuhusu. Chapa kazi, usirudishwe nyuma juu ya matendo ya mtu yoyote. Songa mbele ukimtumikia Mungu, na huyo ndiye atakupa taji, sio mimi. Atakupa taji ni yeye Mungu. Haleluya. Tuamke kanisa la Bwana, tuchape kazi ya Mungu kwa mshikamano mmoja katika hali ya upendo. Hata jana niliongea Jumapili hata kwenye maombi nikasema kitabu cha Waefeso wa Galatia sura 5 mstari wa 21 imesema tuzae kuna matunda pale: upendo, utu wema, unyenyekevu, kiasi, imani. Imesema pale tuwe na matunda, tuyazae matunda hayo. Alafu haikuishia hapo. Yesu naye katika Injili ya Yohana sura 15 imesema mimi ni mzabibu wa kweli, mimi ndani yenu nanyi ndani yangu, na tawi lisiozaa matunda nitalikomaza lizae matunda mazuri. Haleluya. Tawi lisiozaa matunda litamwagiwa maji na litazidi kukomaa. Tawi lisiozaa matunda litakatwa. Kwa sisi waliokoka, Kristo ndiye mzabibu wa kweli. Kwa tumekuwa na tawi, tumetoka kwa Kristo, hata tukazae matunda kwa matendo yetu, kwa kuongea kwetu, kwa kusema kwetu, kwa kuvaa kwetu, tuoneshe matunda ya wokovu. Usivuke katika mwaka huu na vitu moyoni. Usivuke na akili zako mwenyewe. Usiende kwa akili zako, mruhusu Bwana. Biblia imesema kwamba wanaoongozwa na Roho ni wana wa Mungu. Mweke Mungu kwanza mbele ili uone ukuu wa Mungu, uone mapenzi ya Mungu. Neno langu ni kwamba amka, tukahubiri injili vijana, tukahubiri vijana huko nje. Kuna walevi, kuna watu wanavuta bangi. Ni wewe kijana. Mimi ninaposema mbele ya kijana nikimwambia acha ulevi, ataniangalia kwanza, ataniuliza una miaka mingapi? Miaka 50 na kidogo. Ah, mzee umeexpire, watu achie sisi watu tuvunje mifupa. Lakini Paulo akisimama mbele ya kijana, maana kijana mwenzie hajaoa, kwa mnaangalia kwanza, mimi sivuti sigara, sinywi pombe, sitoboe mahereni. Yesu anakupenda ndugu yangu, acha hizo njia. Yuko rahisi ukubali, sema anakuona huyu kijana mwenzie. Kwa vijana wa Sinai, tuamke, tuchape kazi ya Mungu, tuache yale za usanii wa mama hivyo hivyo. Nikaongea, kuna mfano mmoja wa mama mmoja alienda katika nchi ya mbali huko kukimbia njaa, lakini alipokuwa huko watoto wake wakaoa. Walivyooa huko wakafa, mume wake akafa katika mji wa Moabu, na watoto wa kiume wakafa, wakabaki na wale kazi. Akawaita, mimi nataka nirudi kwetu Bethlehemu, mbaki hapa, mimi nakwenda. Lakini kuna mmoja Naomi, ni habari ya Naomi na Rutu. Anasema mimi nitakufuata, nchi yako itakuwa nchi yangu, watu wako watakuwa watu wangu. Mama kama wewe, amka uchape kazi ya Mungu. Mama, Tuchape kazi ya Mungu kwa kujenga mwili wa Kristo katika hali ya upendo, katika hali ya umoja, katika hali ya kujitoa. Usifanye kazi nionekane mtumishi, mchungaji anione, sijui mwinjilisti anione, mwingine anione. Fanya ili Mungu akuone, maana huyo ndiye atakulipa. Ndugu yangu, nakwambia amka, tuamke, tuchape kazi ya Mungu, na ndipo tutapata mafanikio, ndipo tutainuliwa. Tuache ubinafsi. Tunaokoka, tunafanya vitu vya ubinafsi. Familia yako, nyumba yako, Mungu unamwazia nini nayo? Unamwazia nini? Papa Gasto, tuamke, tuchape kazi ya Mungu. Mungu ni mwema, haangalii uzee, haangalii utoto, anaangalia uaminifu wako na yeye, na ndiye anashuka na kufanya kazi. Tusahau yaliyopita, tugange yajayo, tufanye kazi ya Mungu katika wito aliotuitia, na ndipo atakuwa sapoti wetu. Usiangalie sapoti ya mwanadamu. Mwanadamu ana msaada, leo kwamba atakusupport, lakini kesho huyo huyo alikupiga makofi anageuka. Lakini Mungu hageuki kamwe. Mungu habadiliki. Na Mungu atubariki sana katika jina la Yesu. Amen.
Haleluya, haleluya. Mungu wetu ni mwema, ametuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana kwa ajili ya ibada siku ya leo.